Ukiangalia kwenye ukusanyaji wa kodi kwa mwaka huu ambao tunamaliza mpaka Juni, utaona tumekusanya wastani wa 101%. Maanake nini? Kuwa tunakusanya vile vile sehemu ya outstanding rents, madeni yetu. Na shirika, moja ya maeneo ambayo tumekuwa na shida ni ulipaji wa madeni. Sasa hivi tuna madeni ya takribani bilioni 23.8 ambayo tunadai, na nitatoa mchanganuo wake kidogo wa haya madeni. Sisi tuna nyumba ambazo ni za makazi na biashara. Sehemu ya madeni yetu yako kwenye maeneo ya biashara. Utaona bilioni 20.2 iko kwenye biashara, makazi ni bilioni 3.3. Lakini vile vile tumejaribu kuweka mchanganuo kidogo. Katika wapangaji wetu sisi tuna wapangaji ambao ni wa binafsi, tuna wapangaji ambao ni makampuni, tuna taasisi za umma, lakini vile vile tuna wabia. Ukiangalia 38% ya madeni yetu tunawadai wapangaji binafsi. Lakini makampuni, haya ni maeneo ya biashara zaidi, ni 36%. Taasisi za umma ni 14%. Zamani tulikuwa na tatizo, taasisi za umma zilikuwa zinadaiwa zaidi. Kuna nidhamu ya ulipaji ya taasisi za umma ambayo imeongezeka siku za karibuni. Wabia ni 12%. Sasa awali tulikuwa tunadai, ukiangalia mwaka wa fedha ule uliopita, tulikuwa tunadai bilioni 28. Kwa hiyo katika kipindi cha hivi karibuni utaona ndani ya huu mwaka mmoja tumeweza kukusanya karibu bilioni 5 kutoka kwenye hayo madeni. Na ndio maana tumebaki na deni la bilioni 23. Sasa tunafanya nini? Tuna mikakati gani kwa ajili ya kukusanya haya madeni? Kwanza, shirika limeingia mikataba na baadhi ya wadaiwa ambayo inawataka walipe current rent, yani ankara zao za sasa, lakini vile vile na sehemu ya tunachowadai ili isiweze kumwathiri. Kwa mbali ya ule mkataba wa upangaji ambao tunao, tumeingia mkataba mwingine na hao wadaiwa. Lakini kwa wale ambao hawawezi hata kucomply hiyo mikataba mingine ambayo tumeingia nao, tunavunja hiyo mikataba na kuchukua hatua nyingine za kisheria kwa ajili ya kuweza kurecover hayo madeni. Lakini tunafikiria sasa kuna wengine ambao ni wadaiwa sugu, tutaanza kuwatangaza kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo huenda kukawa na biashara kidogo ya vyombo vya habari kwenye magazeti yenu, kukawa na listi kubwa ya wadaiwa sugu wa National Housing, ili walau sasa public iweze kuwajua. Lakini tulichofanya ambacho ningependa vile vile message iende kwa Watanzania, tumeingia mkataba na kampuni inaitwa Credit Information Bureau. Hawa ambao tutawatangaza wadaiwa sugu, athari yake ni nini? Watajikuta hawezi tena kupata mikopo kwenye mabenki. Kwa sababu kinachofanyika, mabenki ili waweze kutoa mkopo, kabla hawajatoa nao wanafanya due diligence. Kama tulivyofanya sisi kwa wabia kwenda kwenye Credit Information Bureau, nao huwa wanakwenda kule kwa kabla hatujamkopesha fulani, tuambie yukoje. Anasema huyo ni mdaiwa sugu wa National Housing, hawezi kuwalipa. Maana yake hawezi kuja kukopesheka huko. Kwa hiyo ile listi mbali ya kuipeleka kwenye vyombo vya habari, lakini vile vile tutaipeleka Credit Information Bureau. Kwa hiyo wadaiwa sugu nadhani kupitia semina hii warudi waanze kulipa madeni yao, kwa sababu athari yake itakuwa ni kubwa. Na ndio dunia nzima inafanya hivyo.
Leo hii ukienda Marekani ukataka kukopa, wana taarifa yako yote, mwenendo wako wote, matumizi yako na nini. Teknolojia. Kwa kukwepa deni la National Housing linaweza likawa na athari kubwa zaidi. Ni bora warudi tuangalie jinsi gani ambavyo wanaweza wakakaa na kulipa. Lakini tulichofanya, mpangaji mpya hawezi kupata upangaji bila kulipa kitu tunaita security deposit, amana ya pango. Tumekuwa nayo, lakini nadhani tulikuwa kuna laxity kidogo ya ufuatiliaji. Sasa hivi tuna mfumo mpya ambao umeweka controls nyingi sana. Mojawapo, huwezi kuingia kwenye nyumba bila kulipa hizo security deposit. Na security deposit maana yake nini? Wewe unapoomba upangaji kwa mara ya kwanza, hatujui mwenendo wako wewe wa ulipaji utakuwaje. Hatujui kama una uwezo wa kuitunza hiyo nyumba vizuri. Kwa hiyo inakuwa kama pesa ya tahadhari vile tunaita, ambayo baada ya upangaji wako kwisha utarejeshewa hiyo pesa endapo umelipa kodi zako vizuri na hiyo nyumba uliitunza vizuri. Kwa hiyo ni pesa yako ambayo tutakaa nayo katika kipindi chako cha upangaji, na sio kitu kipya, kimekuwapo kwenye mikataba kwa muda mrefu. Sasa security deposit ambayo tunatoza ni sawasawa na kodi ya miezi mitatu. Na kwa nini tumeweka miezi mitatu? Kwa mujibu wa sheria zetu, ili mtu aonekane kuwa amevunja masharti ya upangaji ni pale ambapo ameshindwa kulipa kodi ya mwezi mmoja ya siku 30. Na sheria hiyo hiyo inatutaka sisi pale ambapo mpangaji amedefault tutoe notice ya siku 30. Maanake jumla inakuwa ni siku 60. Lakini vile vile hatuwezi kwenda kumtoa mpangaji sisi ambaye amedefault, ni lazima twende tutafute registered court broker, ndio sheria inavyotaka.